Kwa sababu unawapa watu tayari ambao walikuwa wanajua wanataka kufanya nini, ila walikuwa wamekosa mkopo. Sasa ndugu zangu, nyie mlikuwa mmeomba mkopo kwenye halmashauri, mbunge wenu nawapa cherehani bure, hamtarudisha hata senti 5. Hizi cherehani mnapata bure, sio mkopo. Mliomba mkopo halmashauri, lakini mimi kwa kupitia mgongo wa Mama Samia Suluhu Hassan, na mimi nimepenya penya nikachomekeza jambo langu kwa balozi wa China nchini Tanzania, amenipa cherehani hizo 100. Kwa hiyo na mimi nazitoa bure kama nilivyopokea. Na tarehe 17 mwezi wa 12 nilisaini rasmi karatasi ya yeye kunikabidhi. Kwa hiyo naomba sasa na mimi nikabidhi kwenu walengwa wa cherehani hizi. Si sana ndugu zangu, nimepambana kwa sababu yenu. Naomba msiniangushe. Naomba mnitie moyo, mnitie nguvu hata kuomba kwa ajili ya watu wengine. Tuna ambazo nimewapatia cherehani nne nne kila kikundi. Mkifanya vizuri na mkawa mnataka kwenda mbali zaidi, labda kupata cherehani za kudalizi na vitu vingine vikubwa kwa ajili ya kuwa na kiwanda cha ushonaji, bado mtakuwa na fursa ya kuandika kwenye halmashauri kuomba mkopo, lakini mtakuwa na faida ya ziada kwa sababu wakija kuwatembelea wataona utayari wenu kwamba tayari mnafanya kazi. Kwa hiyo hata halmashauri itakuwa na uhakika kwamba tukiwapa hawa uwezekano wa kufanya marejesho mkubwa zaidi.
Mkae vizuri kwa ajili ya kuchukua kumbukumbu vizuri. Viongozi tuungane na mama. Viongozi tuungane na mama. Mbili, tatu, makofi mengi. Sawa. Sasa tunaenda kukata na utepe wa cherehani vianze kufanya kazi. Makofi mengi. Ndio. Asante sana. Asante sana. Sasa baada ya kukata utepe ya kwanza, safi sana, safi sana. Asante sana. Asante sana, asante sana. Basi mbele kwa mbele wakiwa wanaondoka, tunakwenda ukanda wa juu kwenye Mwami. Studio shika kidogo. Tuna ukanda wa juu kule kwenye ufalme kabisa kwa Mwami Ntale. Tunavyo vikundi vimetoka pale Heru Juu. Wa cherehani kwa vikundi vya vijana kutoka Heru Juu. Basi Sokolo ukituambia waje wawakilishi wachache kwa ajili ya picha nzuri, safi kabisa. Safi. Hao ni Kabanga na Msambara. Naona mheshimiwa diwani anapiga makofi kweli kweli. Huko ni nyumbani kwa mheshimiwa NDALICHAKO, kwa maana sana kwa zoezi hili na wawakilishi hawa ambao wamekuja kupiga picha kwa ajili ya kumbukumbu ya watu wote. Asante sana. Sasa studio turudishe mama kwa ajili ya utaratibu mwingine ili zoezi la kugawa cherehani liweze kuendelea.
Kwa kweli mimi ni mlezi wa vijana, ni mlezi wa Vijarunga Msambara, na Vijarunga wako vizuri. Vijarunga hawa walioketi hapa mbele zako wanafani hii ya ufundi, yaani umejibu ndoto zao. Mimi siwezi kusema mengi juu ya hayo, isipokuwa mengi wameshakwambia kwamba moyo huo ulionao, hiyo ni karama, hiyo ni karama, wala sio taaluma. Kwa sababu taaluma mtu anaisomea, lakini karama kutoka kwa Mungu kuingia moyoni. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, karama uliopewa na Mungu isizime, endelea. Usipozimia roho, Mungu atakujalia na atakubariki. Asante sana.
Mimi kama mimi ni mwenyekiti, ni katibu wa wazee halmashauri ya mji wa Kasulu. Ninayo furaha ya kupata zawadi kwa ajili ya mambo mnayoyaona hapo mbele yenu.
Mbele kwa ajili ya mambo yanayofanyika kwa ajili ya wakina mama. Wakina mama tunaweza. Kina mama sisi ndio walezi wa kina baba na wakina na watoto pia. Kwa hiyo kazi zote hizi amefanya mama, lazima tumpe fursa kubwa. Kwa hiyo hakuna mambo ambayo ameyafanya tofauti na jinsi tulivyomtuma. Tumemtuma tufanyie kazi na kazi amefanya. Nyie wote mnaona wamepita wabunge wangapi? Wengine wametuhamasisha kwa ajili ya kujiunga kwenye vikundi. Tumejiunga kwenye vikundi, tunaenda sasa vikundi tumeunda. Anakuambia sasa tafanya nini? Nyinyi ndio mnaweza, mtakuwa mnachanga mia mia. Lakini mama yetu huyu amejua shida yetu, kilio chetu ambacho sisi wana Kasulu tunahitaji. Nafikiri hakuna mama atakayevaa nguo iliyochanika kwa ajili ya mambo haya yaliyofanyika mbele yetu. Kina mama mpo? Mabinti mpo? Ina maana ametuona, na kwa kuwa ametuona sasa na sisi tufanye kazi, tusimtie aibu. Pale ambapo tumewezeshwa lazima na sisi tufanye. Ni kipi tunachokifanya kama wakina mama ili tuweze kumpa hamasa ya kutupatia vitu vingine?
Kwa jina naitwa Eda Silvester Kechegwa. Kiukweli mama yetu Joyce Ndalichako ametusaidia na jicho lake kiukweli limeona mbali sana kutusaidia kupitia hizi cherehani. Kwa sababu asilimia kubwa mafundi wengi huwa wanajifunza lakini wanaishia tu kuwa na fani, hawashoni kwa sababu ya kukosa cherehani. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama yetu, Mungu ambariki sana alipotoa, Mungu amuongezee sana sana na sana.
Unadhani kutolewa kwa vyerehani hivi kutachagiza suala la kuinuka kiuchumi kwa wanawake?
Kiukweli katika hili naamini uchumi utakuwa, kwa sababu wengi wana fani ya ufundi lakini wengi wamekaa nyumbani kulingana na kwamba hawana vitendea kazi. Lakini kwa kupitia hili naamini wengi watashona na uchumi utainuka kiukweli kabisa.
Kwa majina naitwa Bugoma Kamili, mkazi wa Kasulu mjini, halmashauri ya mji. Kwa kweli namshukuru Mungu kwanza, mweza wa yote. Nashukuru sana mama alichotufanyia kwa siku ya leo. Kwanza atatuinua kiuchumi akina mama, pili tutakima mahitaji yetu ya kimaisha na watoto wetu watasoma vizuri, kwa sababu wanafunzi wanajifunza ufundi cherehani wanakosa vitendea kazi, ila mama ametuinua. Tunashukuru sana kwa hilo. Siku za nyuma tulikuwa na cherehani kwa sababu cherehani zilikuwa zinauzwa gharama kubwa na hatukuweza kupata msaada kama huu tuliona kwa mama. Kawaida cherehani 300,000, cherehani original kama hizo zilizopatiwa mama yetu. Tumepewa watu 362 kutoka vikundi mbalimbali, vikundi 25 viko vyopo hapa Kasulu mjini na vijiji vyake.